Halo. Nipo kwenye gari hapo ndo nakuja nyumbani.
Hey, y'all, come look at this.
Naam? Unataka magimbi? Ndizi basi unataka magimbi? Sasa mke wangu, mbona nimeenda Buguruni nimenunua ndizi pale, nimekwambia sasa nishachukua ndizi napanda gari umekataa. Za Buguruni haziivi nije Ilala ninunue ndizi Ilala. Nimekuja nanunua Ilala unaniambia sasa unataka magimbi. Kweli mke wangu Marashid? Sasa mbona unanipeleka puta sana hapo, hiyo mimba yenyewe ndo kwanza ya mwezi mmoja. Hii miezi 8 kwa hali hiyo mke wangu sitatangulia mimi hospitali hata kabla yako. Nini? Unataka undosha sema unataka magimbi. Lakini mbona visa vinakuwa ni vingi mke wangu? Nishanunua ndizi kabisa, niko amana hapa, nimepanda gari. Unaniambia nirudi nikanunue magimbi kweli? Sasa hivyo visa unavyonifanyia, naomba huyo mtoto ukimzaa fanane na mimi mke wangu. Tuheshimiane na kuomba. Sawa, mimi nitashuka nitaenda kukununulia ndizi. Na kuona kutoka juzi. Eti unaogopa mchana, usiku uogope. Mchana nikupeleke chooni, usiku unaenda mwenyewe.
Mama yangu.
Konda niache hapo. Sasa haya mandizi nampa nani hapa? Unaninunulisha mandizi hapo, nataka magimbi fungu 5,000.
Chakula wewe bwana.
Ah, unazingua shehe wangu, asalamu alaikum. Shehe, unasikia?
Nisikilize basi kwanza.
Yaani na ndizi hizi.
Nisikilize basi kwanza.
Ndio babangu.
Nisikilize basi.
Sawa.
Mwanamke akishakuwa mjamzito ndio anakuwa na hali hiyo.
Ya mwezi mmoja shehe, hii miezi 8 si nitaenda mimi kujifungua hata kabla yake.
Ndio hiyo. Hapana, ndio hivyo hali ndio zinakuwa ziko hivyo.
Inshallah baba, niache nikanunue ndizi nani magimbi.
Mwanamke ndio hali yake hiyo.
Ah, inshallah maalim.